Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Binafsi naweza nikasema ni siku ya furaha sana kwangu na ni siku ambayo kiuhalisia naamini wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Hatua TV kwako pia itakuwa ni siku ya furaha. Ni muda mrefu hatujaonana, hatujakutana wala kuzungumza na huyu jamaa hapa. Leo usiniulize nimemfuma wapi, imenibidi kumfuata barabarani, sijui yuko mkoa gani huyu, atatuambia bwana. Tumeshusha abiria leo kwenye moja ya gari ambayo yupo nayo Teacher. Huyu jamaa bwana, da mwamba na mambo mengi sana, lakini kwa kuwa burudani inamuhitaji imebidi kumfuata popote alipo. Anaitwa Teacher. Si mara yake ya kwanza. Popote tunapokutana naye unajua ni mijadala mizito na majibu ya maswali magumu ambayo watu wengi wanajiuliza kwenye ulimwengu wa burudani. Tupo naye leo, kipi kimetukutanisha? Fuatilia mwanzo mpaka mwisho. Naamini hatujawahi kukuangusha pindi tunapokutana na Teacher. Mimi ni nani? Nisikukaribishe bwana Teacher, heshima yako mzee.
Heshima kwako pia mzee.
Ni muda sana, muda mno. Mbona unatukimbia sana bosi?
Majukumu. Mwana FA anakwambiaje? Hakuna ukiwa mkubwa huwezi kugongewa kengele. Ila mlimbikizano wa majukumu ndio unakufanya uwe busy. Sema majukumu tu but na misi sana. Ya alafu isitoshe niko na vitu vingi vya kuviongelea nimevilimbikiza, but ni majukumu tu. But kwa sasa nitawapa muda wa kutosha.
Okay.
Cha msingi tu kuwa karibu na YouTube channel yetu ya Hatua TV. Kila siku kuweka alamu yako pale utasikia madini ya Teacher.
Okay.
Ya hivyo.
Teacher, unakuaga unatuahidi tu but nao na nitawapa muda, lakini muda haupatikani. Mimi naomba Mungu bwana, ikiwezekana safari hii tuwe na muda kweli. Habari ya siku mbili tatu, lakini majukumu yametupoteza, lakini bado naamini maisha yanaendelea. Familia, mambo yanaendaje?
Alhamdulillah, Mungu anailinda familia. Mwenyewe mzima buheri wa afya, unaona kidogo shafu mambo sio mabaya.
Inshallah. Au sio?
Ya Mungu anafanya wepesi kwenye mambo yetu yaende. Unajua siku zote nasisitiza Mungu ndio kila kitu. Sisi wengine tunasindikiza tu.
Yeah.
Yaani tunaenda sehemu ambayo mwenyewe hujui, lakini Mungu anakuambia pita hapa, pita hapa, pita hapa. Japo kuna mvutano kubwa kati ya shetani na Mungu. Shetani mwenyewe anakutamanisha na vitu vya vile pita huku, lakini ukipita kwa njia sahihi, ala mkubwa mzee, kila kitu kinajipa.
Inaso. I say. Mtandaoni umeona kinachoendelea lakini Teacher?
Kwa moto? Mtandaoni kwa moto haswa. Moto, na siku zote mimi napenda sana burudani iwe imechangamka kwa hivi. Japo unajua sisi kwenye masuala ya burudani wa Tanzania tuko nyuma sana. That's why tukiona msanii anafanya trending issues ili aweze kuongelewa, ili anachukua pick ili aweze kufanya kazi yake iongelewe. Unajua game inatakiwa imechangamka. Ukiangalia hata mfano kwa wenzetu Nigeria pale, angalia. Umeona ile battle ya Davido na Wizkid.
Alafu ametangaza kuja na show hapa pamoja.
Sijui umeelewa sasa. Sasa unafikiri shabiki gani hatopenda kwenda pale? Because anataka aone, je, who is better than him?
Ina maana kwa lugha nyepesi wao wamesha wachota mashabiki wa pande zote mbili, unaleta kwenye uwanja mmoja.
Basi pale sasa pale kila mmoja alikuwa anavimba, mimi Davido mi ndo top. Huyo Wizkid anakuambia mimi ndo top. Hapo kumbuka kuna giant kaka pembeni kabisa huko.
Bana.
Sasa yule naye akija akisema hao wote wawili hawaniwezi, unafikiri kunatengeneza kitu, game inakuwa
Ya moto huko kuna Kiss Daniel na Tekno.
sasa umeona mambo yanakuwa sasa.
Okay.
Hiyo kitu si kwetu haiwezi. Sisi kwetu wasanii wetu wakifanya hicho kitu unasikia hao, oh wewe sijui babako sijui nini, hamna ukubwa kwenye game mzee. Kwani ushakuta, unajua kuna kitu kimoja Mungu wa ajabu, ukitaka kujua kwamba Mungu wa ajabu kwa sehemu moja. Uoja fika kuna ofisi unakuta mtoto mdogo anamsalimia mtu mzima. Sio kwa sababu ya cheo, mtonyo. Si umeelewa? Kwa hiyo mafanikio hayana umri. Unaweza ukawa wa kwanza. Kwani wasanii wangapi wameanza muda mrefu muziki? Ni wengi muda mrefu. Au wasanii wangapi hata kwenye industry nyingine, let's say mpira, wameanza kucheza muda gani? Watu wachezaji mpira. Lakini akina nani wanakula faida ya matunda ya mpira? Ni machaliwa sasa. Au akina nani wanaingiza pesa ndefu? Wewe angalia Chino Kid juzi tu, lakini saizi ana mandinga ya kushantu. Muziki unayo pesa. Kwa hiyo unafikiri wasanii wangapi huko nyuma huko hawana magari kama anamiliki Chino Kid?
Okay.
It's all about bahati, Mungu na kujua nini unafanya na unapenda nini unachokifanya. Alafu ukifanya kwa bidii.
Kwa unataka kutuaminisha kwamba Makonde, maana kwa target ya hilo swala lako ina maana ni dhahiri kwamba Harmonize hakumvunjia heshima Diamond Platnumz. Unataka kutuambia hivyo?
Mi kwangu sijaona kuvunjiwa heshima, but ni mtizamo wake.
Watu wanasema ni kama jamaa anakosa shukrani, kwa nini akatae kwamba hakutolewa na Diamond Platnumz wakati ile hali Alitolewa kweli kweli, maana hapo ndo chokochoko ilianzia pale.
Tusichanganye mambo. Kuna mambo mawili binadamu tunachanganya, hususani wale washabiki wa mziki mzuri. Shida moja iko sehemu kubwa moja tu. Unajua kwenye nilishaambia watu tuache kuchambua ya mambo kwa mihemko. Tuweke tuongee ukweli. Sidhani kama Harmonize anakataa kwamba alitolewa na Diamond. But he said I'm tired. Always umenitoa, umenitoa, umenitoa. But if you remember, Harmonize is the first one ambaye alikuwa anasema asante. Anasema alidiriki wazi kwa interview Kenya alifanya na Willy Mtui, unakumbuka siku zile ameshuka airport kaongea, of course ni deep feelings, lakini still aliweka heshima yake mbele kwamba without him nisingekuwa huwa hapa nilipo. So unataka uniambieje kwamba anasema yeye amekataa? Hajakataa, but in reality yeye kwa mtizamo wake aliona kama ile swali limeongelewa sana. Every day if you want to find the content, yani kwake aliamini kwamba Diamond ana use jina la kumtoa Harmonize in order to nini ile upgrade content ya alokuwa nayo na present siku hiyo. Let's say yupo jukwani au yupo kwa station ya TV au radio kwenye interview, basi the way labda ili I hype ile interview iwe kubwa au ile jukwaa lake liwe kubwa katika burudani, lazima aseme. But in reality ukija ana haki ya kusema no matter what. Ile ilikuwa ni business ambayo ilikuwa ina faida tu both sides, but ana haki ya kusema because he's the first one, si umeelewa? No matter what alimcharge Harmonize kuondoa.
Na hapo hapo sasa ndo watu wanasema kama ali pay for a brand, ana haki Harmonize ya kukataa kutajwa sana kwamba nimetolewa kwa sababu alinunua hilo brand. Watu wanasema Diamond sawa kamtengeneza Harmonize kuwa pale, lakini Harmonize kalipia kutengenezwa kuwa pale. So sijui ni lugha gani sahihi ambayo itakiwa kutumika ili asionekane yeyote ananyong'onyezwa ama anaonewa.
Hapo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, Diamond kumwambia kwamba nimemtoa Harmonize, hiyo alikwepeki amount of nje ya ile pesa ambayo amepay Harmonize, hiyo itaongelewa na itabaki kuongelewa maisha. Sehemu pekee ambayo Harmonize anaweza kumbana Diamond ni matumizi ya nyimbo. Matumizi ya nyimbo, aidha akiwa jukwani au akiwa wapi. Kama kuna collab ilifanyika na kuna sauti ya Harmonize inside WCB, nitakiwa ipresent au Diamond nitakiwa I perform mpaka kipande kile ambacho anataka kuimba Harmonize aikati. Akiitumia ile kosa kisheria, kwa sababu Makonde alinunua haki zake zote, kwa hiyo ziko chini yake yeye Makonde kwenye upande wa music.
Okay. Okay.
Kwa ukija ukichukua labda ile ngoma ya WCB ile Kwangwaru bado sio, zile ni ngoma ambazo kuna sauti ya Harmonize.
Kwangwaru Lagasi.
The same to wasanii kama Mbosso, wasanii kama Lava Lava wana ngoma ambao walifanya na Harmonize. Hawezi kuitumia ile ngoma jukwani pasipo na makubaliano ya Harmonize. Kisheria ile ni kosa. But kwenye hii issue ya kusema mimi nimekutoa, Diamond ataongea mpaka anaingia kaburini.
Nani haki yake?
Ni haki yake. Simuelewa? Kwanza turudi kwenye utu before kitu. Kwenye utu, Diamond alitanguliza utu kwanza. Hakufikiri kwamba nitapata pesa wakati anamsign Harmonize. Unafikiri alijua kwamba nitapata kiasi kadhaa cha pesa wakati anamsign? Hapana, but pesa ni matokeo. Aliamini kwenye nini? Kitendo cha kuamini kwenye kipaji ule ni utu. Aliutanguliza first. That's why akamkubalia njoo, no matter what ndarani bankrupt au ndagain. Mungu akasaidia akagain. Sasa kama amegain na wewe unataka kuchomoka na Harmonize ile sio msaada alipewa, ni haki itekea alipe. Because a person, a brand nani, label ili use, alitumia brand ya label kujikuza, alitumia product za label, production label na kila kitu alichokuwa anaongelea Harmonize ilikuwa ni label. So ukubwa wake ulitengenezwa na label. So he have to pay it because he gained. Yeah, that's it. Kwa sababu sio kwamba 100% yule mtonyo ulikuwa unaenda kwa WCB peke yake. Alikuwa na 40%, 60% ilikuwa inabaki kwa kampuni. So still kumbe alikuwa anapata, ana gain something. 40% is not easy.
Okay.
Si umeelewa? So kitu ndogo hiyo. Ni pesa ndefu sana. Let's say kwenye milioni manake 400,000 nzima ameingia kwako, sita imeenda kule. Sasa so ndogo hiyo. Pa wiki huko na show zako mbili tatu umetengeneza 800,000. Milioni na tofauti na mkaa bure. Si umeelewa?
Kwa lazima yeye ile pesa aloitoa alikamuliwa ili iweze, ile pesa yake alokamuliwa ndio ilikuja kumsaidia kuingia kwa Zuchu, ilikuja kusaidia pia kuingia kwa Divoice. Yeah, kwa hiyo hiyo ni ipo siku zote, ili wewe uweze kuumia lazima mwingine apande. Lakini ile sidhani kama ilikuwa ni issue ya kuumizana, kwa sababu ni mkataba ambao wamesaini. Japo of course mkataba ulikuwa unanyonya upande mmoja kwa sababu moja, ni mkataba ambao ulikuwa wakati anawekeza pesa mwanzo hakujua kama ata gain. Unajua ile ilikuwa kama kamali vile, yeah. Ilikuwa kama kamali kwamba ana beti. Sijui kama nita gain au nita lose. Kwa hiyo ukija kwenye hizi pande zote mbili, Diamond ana haki ya kuongea kwamba alimtoa Harmonize until the end of his life in the world. But ni haki miliki au mnasema hati miliki sijui. Haruhusiwi kutumia nyimbo zozote ambazo zilifanyika chini ya WCB kwa mwamvuli kwa Harmonize, except kwa makubaliano maalum na Harmonize. Kisheria iko hivi. Yaani kwa Ngolo inabidi aperform pale alipoimba yeye. Tena kwanza hana haki ya kuiperform kwa sababu sio nyimbo yake. Ile ni ya Harmonize. Sio, umeelewa? Kisheria iko hivyo.
Kwa ina maana Harmonize wakati anaondoka aliondoka na mabegi yake yote. It means alinunua haki zake zote WCB.
Yes, nakumbuka kama tukikumbushana kidogo, aliondoka before payment, akaja kupay baada ya kuondoka. Nakumbuka alizuia account YouTube nini kila kitu, nyimbo zake, production zote zilizotengenezwa ndani ya Wasafi, hata zile ambazo zilitengeneza akiwa nyumbani kwake, lakini yuko chini ya mwamvuli wa Wasafi alizizuia.
Kuna studio watu wasisahau sana, kipindi yupo Bongo ilikuwa inaitwa Bera Sound. Yes.
Very sound, yeah. So zile mwana uno ndo kamulisha on peak akiwa yeye as a solo artist. Sawa. Baada ya kufanya payment ndo akarudishiwa akaunti zake zote, kila kitu, maana kila kitu kiko chini yake. Means hakuna nyimbo iliyotengenezwa chini ya Wasafi alafu akaruhusiwa kuiperform Wasafi without
Ruhusa. Okay.
permission ya Harmonize.
Sawa. Tunarejea, tubaki hapo hapo. Mimi natamani leo tu clear hizi doubts. Kwanza kabisa mtu ambaye alikuwa afahamu, nadhani leo umepata elimu ya kwamba moja kati ya kitu ambacho wengi walikuwa wakifahamu ni kwamba bwana Harmonize hakusaidiwa Wasafi kama watu wanavyofikiria. Of course kama anavyosema, na alikuwa na haki zote kwa sababu ameshanunua, si ndio? Na alishalipia. Turudi kwako teacher. Sasa nataka nikuachie kidogo hapa ujiachie. Tuanze na Harmonize. Ili kuondoa kelele na sintofahamu hizi, kitu gani anatakiwa kukifanya? Atuaminishe nini hasa ambacho anatakiwa awake on it? Yani ajue sasa sawa, wewe unaongea umenitoa, lakini nataka nikuonyeshe mi I have this. Kitu gani anatakiwa kufanya zaidi Harmonize? Then uje kwa Diamond Platnumz. What should he do? Yani ni kitu gani anatakiwa akifanya na yeye ili aje amuonyeshe Harmonize kwamba sina chuki na wewe na kuondoka kwako, wala situmii content yako, kwa sababu mpaka sasa hizi people they are believing that Harmonize, I mean Diamond Platnumz anatumia jina la Harmonize ili mambo yake yaende, a trend, si ndio? Which is siwezi kukataa sana kwa sababu wale ni baba na mtoto. Hakuna nyoka anaweza nguruwe. You see, wanafanana wote kwenye stunts na vitu kama hivyo. Kitu gani anatakiwa akifanye Diamond Platnumz ili kuwaaminisha watu wa Konde Music World kwamba I'm doing this for the love, sifanyi kwa sababu ya mimi kutrend jina langu? Afanyeje? Tukianza na Harmonize.
Firstly, Harmonize nadhani asha prove kwa sababu out of WCB ashafanya album zaidi ya tatu. Sio, umeelewa? Out ya WCB ashafanya album tatu ambazo zipo kwa mtaa na zina work out. Always ukipita kila kona watu wanaimba. Sawa. But kwa hii issue iliyotokea, ushauri wangu mkubwa ni huu. First of all, I invest kwenye kazi. Kazi first. Yaani kazi iongezeke zaidi. Umeona? Aongeze production ya kutosha ili yeye nani, yani kazi ndio imtambulisha zaidi kuliko maneno maneno ya kwa mtaa. Yani atafunga bakuli. Hawa mashabiki wenyewe atafika kipindi anasema yes ulimtoa, lakini this guy for now he is too far. Hagusiki. Kweli, yani hata Diamond akaweza kusema kwamba nilimtoa mimi huyo. Yeah, ulimtoa ndio, lakini for now this guy is so far.
Moto.
Umeona? Kwa hiyo kitu pekee cha kuweza kunyamazisha hao watu kusikia hizi stories za nilikutoa, nilikutoa, nilikutoa ni kufanya kazi.
Sio kufanya kazi, kazi bora ambayo itapokelewa vizuri kwa mtaa na kitaki kaelewa, kama ilivyoimba Dharau na mengine mengine mengi. Si umeelewa? That's the first one. Second one, nadhani yeye ni mtu ambaye akatishe hizi drama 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 ambazo zinafanya nini nini, azibahamishie kwenye kazi. Nadhani ni kazi tu in general, afanye kazi kwa bidii, zile kazi zimu upgrade, yani kazi ndo zibishane na Diamond, so yeye ajibishane tena na Diamond, ila kazi ndo zimjibu Diamond, yes umenitoa, but for now I'm not your level sir. You are my dad but I'll be your first son ever. That's it. Unajua itafika kipindi Diamond akisema nilimtoa, itaonekana ni sifa kwa Harmonize. Because atakuwa on peak ya hali ya juu sana, ambao kila mmoja anasema yeah, kweli ni product ya Diamond but kumbuka na product ngapi Diamond?
Ya nyingi.
Kwa nini kila siku anasema nilimtoa?
Ya moto hiyo.
Yeah, that's it. Sasa pale alipo manake bado aongeze. Akiongeza, when the guy say nilimtoa, he's too fire. Yani hilo. Tukirudi ni terms of Diamond Platnumz. Mimi binafsi unajua naambia mimi shabiki wa muziki mzuri. Mimi kwangu naona ana haki tu ya kuongelea hiyo. No matter what, unajua kuna mbinu nyingi za kuzitumia ili uweze kupush out issue zako ziende. Ya hilo halikupeki. Kuna njia nyingi. Njia moja hapo ndio lazima uwe unajivuna na watoto wako. Sasa anafanya vizuri. Wewe ushakuta kuna mzazi anajivunia toto jinga.
Na alisema anatamani kuandaa show kabisa ya wanaye wote awaweke pamoja.
Of course, hiyo ni kitu nzuri sana, lakini kwa yule Makonde kuweza kumnaniliu hawezi kugoma mbele ya mtonyo. Mwekee mzigo pale.
Sasa ndo milioni 600 ticha kweli?
Hapana, ile aliongea tu, ni reality. Ile nadhani aliongea tu ili aweze kuchangamsha game vile vile. But in reality mwekee mzigo ambao unastahili. 25 million, 50 million, 30. Mwekee pale uone kama atakata. Hawezi kuruka. Tenje na fresh bila shida.
What did you expect kama hiyo kweli ikatokea?
Ya, kwa hiyo ukirudi kwa upande wa Diamond, yeye issue ya msingi ni inawezekana kuandaa tamasha, lakini aweke mtonyo pale. Dogo anachimba. Sidhani kama atakata ile kuzungumza sio milioni 600 ngapi. Nidhani ilikuwa ni kuchangamsha game tu, but in reality akiweka mzigo unaenda. But na kingine kutumia jina la Diamond, kutumia jina la Harmonize kwenye kipindi au wakati yuko na tamasha fulani, mimi binafsi naona kwangu ana haki ya kuitumia, even though isiwe sana, at least a minimize kidogo, apunguze kidogo. That's it. Naamini kila kitu kitakuwa poa, but game haitaki kulala. Game inatakiwa ichangamshwe. Kuchangamshwa ni mojawapo ya maneno yametoka huku, yametoka huku, yametoka huku. Sasa hizi Alikiba yuko busy na concert media yake. Kwa hiyo habishani. Kwa hiyo Diamond anatafuta mtu wa kubishana naye, sasa nafikiri atabishana na Ivan. Forward. But mtu anayefuata ndio kwamba kwenye ile 3 giants wa Tanzania music, Diamond, Alikiba, Harmonize. Mara ngapi watu wana rank hivyo vitu? Mara nyingi. Kwa hiyo hiyo kitu haikwepeki. Kwa hiyo ni reality, game ili ichangamke inahitaji watu wa hivyo kuchangamsha game. Kwa hiyo alikutumia maneno kutoka huko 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 yanafaa, ndo game inakuwa ya moto. Ila tusiendekeze ushabiki, tuchambue vitu ambavyo vinaeleweka. That's it neno.